Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma zake subhanahu wa subhana zimfike Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ameelezwa katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah tabaraka wa taala aliposema innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo biidhnillahi subhana nakuletea ndoto ya mtu aliyeota akifanya biashara, yani tajir fil manami, kuota ukifanya biashara usingizini. Hii ndoto ina maana nyingi, ina maana fasiri nyingi. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, katika fasiri hizi mojawapo inaweza ikawa inakuhusu ikiwa kama kweli wewe umeota ukifanya biashara. Lakini ndugu yangu, kama wewe ni mpenzi wa kufuatilia mambo ya ndoto na unapenda kujua fasiri za ndoto, basi nikuombe ni hapa hapa kwenye hii channel yako, hapo chini ya video, hapo hapo unapotazama, hapo chini ya video kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuona familia wa channel hii. Lakini kila zuri linapotoka, basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kuliona jambo hilo. Ikhwani, tunasema tajir fil manami, yani kufanya biashara usingizi. Njozi ya kufanya biashara usingizini inajulisha faida. Yaani ukiota unafanya biashara usingizini, maanake unajulishwa kupata faida. Lakini pia njozi ya biashara inajulisha kuwa maendeleo, inajulisha maendeleo. Yaani ukiota unafanya biashara, basi maana yake hiyo unaambiwa hayo ni maendeleo. Lakini maendeleo kivipi itategemeana tu na huko mwendelezo wa hiyo ndoto yako kunaendelea nini. Lakini pia njozi ya kufanya biashara inajulisha kipato kikubwa. Lakini pia njozi ya kufanya biashara inajulisha kupata safari. Lakini pia njozi ya kuota unafanya biashara inajulisha mambo mengi ya kidunia. Lakini pia njozi ya kuota unafanya biashara inajulisha kwenda kuhiji. Lakini pia njozi ya kuota biashara inajulisha kwenda jihad. Lakini pia njozi ya kuota biashara inajulisha kufunga saumu. Lakini pia njozi ya kuota biashara inajulisha kusali sala ya jamaa na kadhalika. Kwa zote hizi ni fasiri tu za kitendo cha kujiona wewe usingizini unaota unafanya biashara. Hizo zote ndo maana zake, lakini tutakuja kunyambua fasiri mojawapo katika hizo kutokana na ile ndoto yako ilianza vipi mpaka kufikia kufanya biashara na baada ya hapo iliendelea vipi. Katika hali ya namna hiyo tutakuja kujua hapa ni nini kinachoelezewa au kinachokusudiwa. Kwa hiyo hiyo ni biashara kama biashara. Sasa tunaanza na nukta ya kwanza, mabadiliko ya ndoto hiyo. Tunasema mtu anapolala, kwa nukta hii ya kwanza kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa yupo kwenye kibanda cha biashara na pembezoni mwake mwa hicho kibanda chenyewe ipo hiyo biashara, au yupo katika hicho kibanda na pembezoni au ndani mwa hicho kibanda kuna biashara zenyewe. Biashara hizo zinazouzwa na hasa biashara ya viumbe hai. Hasa hasa ukaota upo katika kibanda na pembezoni kuna biashara na hizo biashara zenyewe zinauzwa, na hasa hizo biashara hasa hasa katika hii nukta ya kwanza tunakusudia biashara zenyewe ziwe za viumbe hai, kama unauza kuku, unauza bata, unauza ng'ombe, unauza mbuzi au kiumbe kingine chochote kile unachoweza kuwa ukiuza hapo katika njozi yako. Au watumwa, kondoo na wengineo. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba unabashiriwa kuwa mfanya biashara mkubwa sana. Yaani Mwenyezi Mungu anakupa bishara ya kwamba huko utakakokwenda Maisha yako yanavyozidi kwenda, utakuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana na mwenye mafanikio makubwa katika biashara yako. Lakini nukta ya pili ya ndoto ya kuota ukifanya biashara, tunasema tajir fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa yupo kwenye kibanda cha biashara, yani kama duka, frames, sijui nini mnaita na kadhalika, na pembezoni mwake ukawa unaona vitendea kazi vya biashara yako kama vile mizani, nafaka, unga, nguo, sukari, kanzu, shati, yani na vitu vingine vyovyote vile ambavyo ndivyo ambavyo vinavyouzika pale. Basi njozi yako inakujulisha haya yafuatayo kwamba utanusurika kutokana na urofa. Hiyo ndiyo maana yake, utanusurika kutokana na urofa. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota biashara usingizini, tunasema tajir fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona mwanamke yupo kwenye kibanda au duka anafanya biashara, au akamuona wanawake wengi sana wamekuwa wafanya biashara kwenye vibanda au maduka, madukani mwao, basi inafasirika hiyo sehemu waliokuwa wamekaa wakifanya biashara kuwa ikiwa ni sokoni na kuna silaha, basi maana yake ni hizo ni harakati za adui yako kutaka kukuangamiza. Hizo ni harakati za adui yako kutaka kukuangamiza. Hiyo ndiyo fasiri ya ndoto ya kuota ukifanya biashara au wanawake wakifanya biashara. Nukta hii ya tatu. Na kama hiyo sehemu waliokuwepo hao wanawake wanaofanya biashara hakuna silaha bali ni bidhaa zao tu, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa utapata faida kubwa sana katika biashara yako au biashara zako, na mambo yako yatanyooka sana katika mafanikio. Hiyo ndiyo fasiri ya kuota ukifanya biashara usingizini. Ikhwan, ndugu zangu, nipende kukwambia kwamba ndoto mara nyingi sana wapo watu wanaota ndoto za mafanikio, lakini mafanikio yale hawayaoni. Na pengine wanaweza kunisikia nikifasiri ndoto za mafanikio kama kwamba nimewaeleza wao, lakini swali linakuja kusema kwamba kwa nini mimi ndoto hiyo nishapata kuiota na mafanikio hayo sinayo? Jibu la haraka ninaweza nikakwambia ndugu yangu ni kwamba umepata ndoto ya mafanikio, lakini pia ukaitelekeza bila kuihudhurisha na kuimilikisha katika milki yake Allah tabaraka wa taala. Kumbuka, ndoto yoyote yenye kuotwa kwamba ina mafanikio ndani yake, basi kumbuka pia na shetani hakosi kuwa nyuma ya hayo mafanikio. Lengo shetani akuharibie. Sasa badala ya kupata mafanikio, yale mafanikio yako yanageuka kuwa ni shari kwako wewe. Inna shaitana lakum aduwu fattakhidhuhu aduwa, hakika shetani kwenu ninyi ni adui, na ninyi basi mfanyeni kuwa ni adui. Ama ndoto ukaiota inaelezea mambo mabaya kabisa, basi pia inatakiwa pafanyike dua ili kumwomba Mwenyezi Mungu akuondoshee uadui huo, kwa sababu uadui hauna mbadala wake kwamba ukageuka kuwa mzuri, bali kama fasiri itakuja ni uadui huo, basi itabakia kuwa uadui hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu akunusuru na mabalaa yasiweze kukukuta. Ikhwani, ndugu zangu, nipende kukuambia kwamba ndoto yako ni maisha yako. Ndoto yako ni bishara kwako, kwa sababu ndoto inakuja kubashiria yale mazuri ambayo unatarajiwa kuyapata au ulionayo kwa sasa au ulikuwa nayo hapo awali. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa maana ndoto inakuja kukuhofisha yale mabaya uliyokuwa nayo hapo awali, au yale mabaya ulio nayo sasa, au yale mabaya yanayotarajia kuja kukukuta. Kwa hivyo ndoto yako usiweze kuitupa wala kuidharau wala kuona si lolote si chochote, kwa sababu utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Wengi tunakosa kufikia malengo kwa sababu ndoto zetu baadhi tumezipotezea.
Lakini wengine tumepatwa na mabalaa, matatizo, kwa sababu ndoto tumezidharau, wakati kumbe zilikuja kutuelezea, kutuhofisha na mazito ambayo yanatarajia kuja kutukuta. Ikhwani, kwa leo katika nukta hii ya tatu ya ndoto ya kuota biashara au ukifanya biashara usingizini, hapo leo nitakomea hapo na nitakuja kwa kipindi kingine kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala kukuendelezea mwendelezo wa ndoto ya kuota biashara kwa idhini yake Subhanahu wa Subhana. Naitwa Sheikh Hamisi Suleimani, nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.